Mwingine mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa, naitwa Damu Hussein. Makombora ya Iran yanaisukuma karibu Urusi kwa gharama ya Magharibi. Kwa kuipatia Urusi makombora, Iran haibadilishi tu mienendo ya vita vya Ukraine, lakini pia inapata maarifa muhimu ya kiufundi na mbinu kutokana na matumizi yao ya kivita ambayo makombora hayo yamerushwa kwa usahihi huko nchini Ukraine na kuleta matokeo. Mashambulizi ya hivi majuzi ya makombora ya Iran dhidi ya Israel yalisukuma mvutano wa kikanda hadi kiwango cha kuchemka. Uamuzi wake wa kuisaidia Urusi kufanya hivyo hivyo kwa Ukraine utakuwa na athari kubwa kwa Ulaya na Mashariki ya Kati. Hata hivyo, kwa upande wa Ulaya wakati huu hofu inazidi kutanda kwa mataifa ya NATO wakihofia makombora haya ya Urusi ambayo yametoka nchini Iran. Hata hivyo, kwa upande wa Mashariki ya Kati wakati huu ni nchi ya Israel kuwa na wasiwasi, ingawa inajiamini kwa kuwa ina msaada mkubwa kutoka nchini Marekani, lakini wasiwasi wake ni kuona ni namna gani wataweza kuyadungua makombora hayo pamoja na kuyazuia. Mara moja ununuzi wa Urusi wa mamia ya makombora ya Iran ya Fatah 360 utasaidia kubadilisha bahati ya vita katika uwanja wa vita wa Ukraine. Takribani sawa katika masafa ya usahihi na uhamaji wa silaha zinazotumiwa na HIMARS zilizotengenezwa Marekani, makombora haya ya kimbinu yanatoa viwango muhimu vya ushindi kwa vikosi vya Urusi ambavyo tayari vinatafuna ulinzi wa wafanyakazi wa thamani wa Ukraine. Makombora haya ndiyo ambayo yanapambana na makombora kutoka katika nchi zaidi ya 30 za NATO ikiwemo Marekani ambayo inapeleka makombora hayo hayo ambayo inayatumia katika vita nchini Urusi huko nchini Israel kwa ajili ya mapambano dhidi ya Iran. Kulingana na waziri wa mambo ya kigeni Antony Blinken, amesema nguvu ya moto wa masafa mafupi ya Urusi pia huiwezesha kutumia makombora yake kwa shabaha za masafa marefu. Hii inatishia kuunda msimu wa baridi mrefu na mweusi zaidi wa vita, ambapo bado kwani mabomu zaidi ya Kirusi ya kutekeleza makombora ya kusafiri na ndege zisizokuwa na rubani zikisumbua ulinzi wa anga wa Ukraine ambao umetoka katika mataifa ya Marekani pamoja na mataifa kama vile Ujerumani na Uingereza na Ufaransa, na kubomoa miji yake, miundombinu muhimu na shabaha zingine muhimu kwa kina na ari yake ya kimkakati. Jukumu la kukua la Iran, ukweli ni kwamba makombora hayo pamoja na jeshi kama vile Urusi ilivyobidi kuchimba chini na kuiomba Iran msaada kama huo ulionyesha jinsi Vladimir Putin alivyokosea na kujitayarisha kwa uvamizi wake nchini Ukraine. Hii ni kwa mujibu wa dhana ya watu wa Magharibi kwamba ilikuwa alikusudia kufanya vita nchini Ukraine kwa kuwa alikuwa na makombora yenye uhakika ambayo mengine ameyatoa nchini Iran, lakini kwa kuongeza uwezekano kwamba hatimaye anaweza kushinda kosa hili la kimkakati, pia inalisha matarajio yake ya kuipiga Ukraine zaidi na kutishia NATO kwa kuunga mkono Kiev. Utawala wa Iran na kikosi chake cha walinzi cha mapinduzi ya Kiislamu wanatarajia mafanikio makubwa kama ilivyo kwa usambazaji wake wa ndege zisizokuwa na rubani kwenda Moscow tangu mwaka 2022. Teheran itapata ujuzi muhimu wa kiufundi na mbinu kutoka kwa utumiaji wa makombora ya Urusi ambayo inaweza kutumika kwa juhudi zake dhidi ya ulinzi wa anga wa Israel pamoja na Marekani katika Mashariki ya Kati. Kwa kusema ni kwamba Iran ilichukua hatua ya kwanza ya shambulio la kila upande dhidi ya Israel mnamo mwezi Aprili ili kuongeza shambulio lake kubwa la kombora mwezi uliopita. Kwa upande mwingine, kuongezeka kwa matumizi ya silaha hizi na Iran na pete yake ya moto inaipa Urusi data muhimu ili kuboresha mashambulizi yake kwa Ukraine. Ikiwa zamani ni utangulizi, makubaliano ya silaha ya Iran na Urusi pia yanaleta kasi ya ushirikiano wa kina na wa kudumu kati ya maadui wawili wakuu wa Marekani. Teheran ilifafanua usaidizi wake wa ndege zisizokuwa na rubani katika jukumu la ushauri la faida kubwa kwa Moscow, kuweka wafanyakazi wa jeshi la walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu huko Crimea pamoja na Kherson na hata kujenga kiwanda cha kuzalisha kwa wingi ndege zisizokuwa na rubani kwenye ardhi ya Urusi. Kama ilivyo kwa hakika, Iran inadai ndege za kisasa za kivita za Urusi, makombora ya juu kutoka ardhini hadi angani na rada ili kulinda miundombinu yake ya silaha za nyuklia. Ulinzi amilifu kwa muda mrefu umekuwa sehemu dhaifu katika matarajio ya atomiki ya Iran, na kujaza pengo hili la uwezo kunaweza kuchochea hisia ya kudhoofisha ya Teheran ya uzuiaji wake wa siri wa nyuklia. Mhimili wa wapinzani ni kwamba uhamisho huu wa makombora pia unaonyesha kuimarika kwa uhusiano wa kimkakati na kiutendaji kati ya wapinzani wa Marekani katika mizozo iliyoingiliana kote Uropa, Mashariki ya Kati na Indo-Pacific.
Na vipi kwa upande wa Moscow, Beijing na Teheran na Pyongyang katika ushirika? Ni kwamba zinazidi kufanya kazi pamoja kukwepa vikwazo vya Magharibi, kubadilishana akili, kufanya mazoezi, kuimarisha minyororo ya usambazaji wa kijeshi na hata vikosi vya mstari wa mbele na kutishia uwezekano wa Ukraine, Israel na siku moja Taiwan pamoja na nchi za NATO kwa ujumla. Ikiwa Urusi haitalipa gharama yoyote ya kuunga mkono ulinzi wa nyuklia wa Iran, uungaji mkono kama huo kwa miundombinu ya nyuklia ya Korea Kaskazini unaweza kukaribia pia. Mataifa haya manne kwa maana ya Urusi, China, Korea Kaskazini lakini pia na Iran ni mataifa ambayo nchi za Magharibi hasa za NATO zimeonyesha kwamba zimekuwa na woga juu ya mataifa hayo. Nchi hizo zimekuwa na wasiwasi. Uhamisho wa makombora nao pia unasababisha mataifa hayo kuwa na wasiwasi, lakini muungano wa kijeshi usiokuwa na mipaka nao pia unawatishia. Uhamisho wa kombora ni mfano wa hivi punde zaidi wa utayarifu wa Iran wa kupuuza maonyo kutoka Marekani na Ulaya baada ya kuwaita washikaji wa Washington juu ya mpango wake wa nyuklia na uchokozi wa wakala dhidi ya majeshi ya Marekani. Teheran itaendelea kuwezesha mashambulizi ya utawala mbovu na magaidi ambayo yanalenga raia na kuwavuruga washirika wa Marekani katika mabara mengi. Kwa mantiki hii, maamuzi ya Marekani na Umoja wa Ulaya ya kuwekea vikwazo vipya maafisa maalum wa Iran na mashirika ya ndege hayawezi kutarajiwa kusitisha uchokozi huu zaidi ya awamu zilizopita za adhabu ndogo za kiuchumi. Hata hivyo, kuimarisha uhusiano na Iran na Urusi kunapaswa kusisitiza udharura na umuhimu wa msukosuko wenye nguvu zaidi unaoongozwa na Marekani dhidi ya Teheran na Moscow. Mtazamaji wa The World News, hayo ndio tuliokuwa nayo kwa wakati huu, na wewe pia unao fursa ya kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Naitwa Damu Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote.